Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunzeni maeneo yenu tunayokwenda kuwakabidhi ya kudumu. Haya ndio watoto watasema hii ilikuwa hati ya baba yetu. Hata wewe ukiondoka, wajukuu watasema hati ya babu yetu. Mnarithiana, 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 mnarithiana. Msiuze. Ardhi haitoshi. Ukiuza leo bado unatembea, utakwenda kulima wapi? Mkiwauzia watu wengine, hivyo vitu vyote vinapotea kwenye maendeleo yenu. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwenu, na hasa viongozi wa vijiji, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenyeviti wa serikali za vijiji, kuuza maeneo yenu, hebu jishaurini mara mia mia, msiende tu kwa kukimbilia, kwa sababu mnapouza maeneo mnapunguza utajiri wenu, mnajihamishia wenyewe kwenye umaskini. Wananchi, msiuze maeneo ovyo. Tunakwenda kuwapa hati, muwe na haki na nyie sawa na hao wanaokuja kununua, kwa sababu hata hao wanakopa benki. Kwa hiyo nyewe mkishapata hati mtarudi kwenye mabenki hayo hayo, mtapewa fedha hizo. Ndoto zenu mnazofikiria juu ya maendeleo yenu mtazipata, mtatimiza. Mnapoona wale watoto wetu wako pale leo hii, wazidisheni mara 10, watakuwa ni nyinyi. Yaani umri wao utakapokwenda mara 10 ni vijana tayari wanahitaji maeneo ya kulima. Wewe tulikupa hati hili, baadaye wajukuu wakuto na kashamba, wewe umemuuzia mpita njia. Watoto wako wanakuja kufikia umri wa kupata mashamba, mashamba hamna. Sasa mnaanza kulazimisha, lazima ile hifadhi hivi, lazima ile sijui na nini. Hata ile hifadhi ina faida. Kwa hiyo haya maeneo tunayokwenda kuwapa hati, ninawaombeni sana, yatunzeni kwa ajili ya vizazi vyenu ambavyo vinahitaji sana ardhi baadaye huko. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, maeneo tuliyotenga kwa ajili ya huduma za wananchi, kwa mfano tumetenga eneo kwa ajili ya hospitali, tumetenga eneo kwa ajili ya sekondari, tumetenga eneo kwa ajili ya kitu kingine chochote kama sehemu ya huduma za wananchi. Maeneo haya tuyalinde usiku na mchana, yasivamiwe. Narudia tena, maeneo yote tuliyoweka kwa ajili ya kujenga, kuleta huduma kwa wananchi, kwa sababu nyewe mnakuwa mkishakuwa na hati wote hapa, hiki kijiji kitakuwa tofauti na kijiji ninachotoka mimi. Mimi wananchi wangu hawajapata hati, wakitaka kwenda kwenye mabenki kukopa, sharti la kwanza wawe angalau AMCOS, wadhaminiwe na makundi makubwa makubwa ya uaminifu. Lakini ukishakuwa na hati unaaminika wewe mwenyewe. Sasa tujihadhari katika uvamizi wa maeneo tuliyoyaacha kwa ajili ya huduma. Na hapa Kapanga mnakuwa mnaongezeka kwa kasi kubwa sana. Mkoa huu ndio unaoongoza kwa asilimia za ongezeko la watu.